Shubira, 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 shubira.
Oa Mlamu, unajua kwanza umenichanganya ulivyoniambia kwamba sijui kuna tatizo limetokea. Kuhusu nini?
Shemeji, kuna kitu hakipo sawa. Walinipigia simu wale washikaji zangu wa kazini, wale wanaonitafutia kazi wale. Wakaniambia kwamba leo bosi anaandikisha kazi hatatokea. Kwa nikaona ya nini kujisumbua, naweza nikasoma nauli. Mbona ngoja nikae nyumbani tu.
Ah, pole sana ndugu yangu. Lakini unajua hili swala lako mimi nashindwa kulisimamia kwa sababu hata kule mimi napofanya kazi ni kibarua tu kwa sasa hivi. Kwa hiyo zikitokea nafasi za kazi nitajua nikupambanie vipi. Lakini pia nimepata dharura. Nitakuwa kama siku mbili hivi sitokuwepo hapa nyumbani. Kwa hiyo nitakuacha wewe pamoja na dada yako. Mimi nadhani nikirudi hili swala tutalipambania, lakini pia usichoke kuwapigia simu hao jamaa zako ili wakusaidie.
Ah, sawa shemeji. Mimi labda nikutakie usiku mwema. Lakini kitu kingine pia shukrani sana.
Usijali, jisikie huru hapa nyumbani tu.
Asante.
Oya, washa pikipiki.
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka sababu hazitoshi nilivyotoa.
Wifi, mbona unanishangaa kama hivyo?
Kumbe mimi najenga wenzangu nje wanabomoa.
Wewe acha tu wifi yangu. Yaani nimekaa hapa kuna kitu nakifikiria, nawaza. Sijui nikuulize, sijui nisikuulize.
Sasa wifi yangu, ni kitu gani hicho ambacho mpaka unajiuliza uniulize usiniulize? Wewe uliza tu. Kama majibu yake ninayo na kujibu tu.
Kwanza nashukuru kwa kunipa fursa ya kukuuliza. Hivi ukiwa chumbani na kakaangu ni mtu wa design gani?
Kivipi? Mbona sijakuelewa?
Sasa hapo hujaelewa nini wifi yangu? Yaani nilitaka kujua mkiwa chumbani na kakaangu ni mtundu kitandani au ndo kama wale wanaume wa daa kimoja chali?
Wewe unachokiuliza unamaanisha au ndo utani kwa sababu ni kakako binamu?
Unaona sasa, ndio maana mimi nilikuwa sitaki kukuuliza kwa sababu nilikuwa najua ungejua natania. Ila hiki ninachokuuliza ninamaanisha. Ninataka kujua kama kakaangu ni mtamu ama sio mtamu, na kama ni mtamu, nilikuwa ninaomba siku moja nije kuonja utamu wake wa asali.
Sijui kakumbwa na ibilisi ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka sababu hazitoshi nilivyotoa. Kumbe mimi najenga wenzangu nje wanabomoa.
Nisikilize nikwambie. Swali lako siwezi kukujibu kwa sababu mimi ni mke, na licha ya mke mimi nimefunzwa. Siwezi nikafanya vitu ndani na mume wangu au nikazungumza kitu na mume wangu nikakitoa nje. Siwezi kufanya hivyo. Halafu kingine, nimefundishwa kweli kweli, siri zangu za ndani ni za kwangu binafsi. Halafu wewe umejifikiria vipi kuniuliza maswali ya kipumbavu kama hayo? Huoni kama unanivunjia mimi heshima na kakako? Hivi kweli wewe uko timamu?
Uko kwenye utimamu, wewe unatafuta mingine. Alafu mimi sipo huko. Vitu vizuri ule na wenzako, Acha uchoyo.
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka.
Naomba uondoke.
He? Niondoke mimi? Unajisahaulisha eh? Kwanza nikukumbushe. Unaona hii nyumba? Ni nyumba ya urithi. Amerithi mama yangu na baba mwanaume wako. Kwa hiyo kwenye swala la kuondoka haiwezekani. Utaondoka wewe, alafu mimi utaniacha hapa hapa.
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zungu
King'ong'o mume wangu, ongea na dada yako aniheshimu. Na kama hawezi kuniheshimu, bora akae kimya, sio ananisemesha.
kama nipo kwenye
Amekufanya nini mke wangu?
moyo wa shauriki, nishazunguka
Hata nikikwambia ni sawasawa najivunjia heshima mimi. Kwa hiyo naomba uzingatie nilichokwambia.
mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona naniwekea vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka sababu hazitoshe nilivyotoa.
Wepunye.
Kumbe mimi najenga, wenzangu nje wanabomoa.
Umemfanya nini mke wangu?
Alafu mimi sio punye. Kwa hiyo nilivyomwambia hapa vitu vizuri yeye na mwenzake amekuja kushtaki. Kumbe mchoyo kweli. Mwambie aache uchoyo. Vitu vizuri yeye na wenzake.
Uchame kwenye mani?
Kwani wewe hujui alichokupa Mungu alafu kumnyima mtu dhambi?
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka.
Lala. Nitakupiga zinga akata mbao.
Kukatana vibao tena? Haya, kuna husu nini?
Mama, vyombo vya biashara umeweka wapi?
Nimeviacha kwa baba, kwa mama Shabani. Manake alivyokuja huyo kaka yako na ulivyokuja wewe mmenitibua, hata hela zangu sikuchukua. Wewe unakuja pale wewe unajibangaiza, oh sijui nini, nimekuja hapa eti mama sijui nini. Kumbe una lako jambo. Anakuja na huyo tenge mwenzangu. Nashangana katika mitaani na mtenge. Umefanya nini?
Ah, bwana mama achana naye huyo.
Niachane naye vipi? Na wakati kaniambia wewe umechukua nguo, sijui alikuwa anaoga. Basi wewe ukachukua nguo ukaondoka nayo. Toka ulivyorudi na yaona mambo yanapiga chenga. Au mama upwi umejaa. Huyu mtoto ona kwanza pale wanavyokumbana kikumbo kama mtu na mkewe.
Mimi nimekusubiri yani karibia lisaa lizima jamani. Wewe nenda tu nyumbani. Utamkuta mtu pale ukipiga honi anatoka mkaka na vibleach kichwani. Mpe huyo huyo. Yaani wewe chinja kabisa.
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka. Na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka, penzi la kaka.
Ah, jirani. Kwema. Najua huwezi kuitikia salamu yangu, lakini leo acha nikwambie ukweli. Yaani jirani, mimi kama ningekuwa au nimeteuliwa pale juu katika wagawa tuzo bora za wa superwoman, yaani mwanamke bora alofanya vizuri ndani ya mwaka, nisingekupa tuzo hiyo hata kwa dawa. Yaani hata ungetoka mguu wako hapo kwenda kwa mganga, nisingekupa tuzo hiyo. Wewe dada, una roho ngumu wewe. Una roho mbaya. Yaani unasubutu kulala chumba kimoja na wanaume wako wawili. Chumba kimoja, hata aibu huna. Huna haya. Unamwogopea kaka wa watu, mumeo maskini ya Mungu.
Hivi kabila gani wewe? Yaani mumeo anaamka asubuhi, anaenda kutafuta. Ayo sasa mimi namtafutia mke wangu. Kumbe anamtafutia mke pamoja na mwanaume mwenzie. La haula wala quwata. Nasemaje? Roho inaniuma mimi kama jirani yako. Yaani roho inaniuma. Na yule mwanaume wako sio umempa nini yule? Sio umempa nini? Kila nikimpa mafumbo hafumbuki, kafumbwa, kafumbwa. Nasemaje? Nitapambana mpaka atajua. Wewe una roho ngumu wewe dada. Una roho ngumu kabisa. Shepu huna lakini unapambana tu.
Wewe baba kumbe mbea. Wewe unafuatilia maisha yangu utayaweza? Mimi mwenyewe siyawezi maisha yangu, wewe utayaweza? Eh? Alafu nilichokuja kugundua we ni mbea. Alafu mwanaume hafai kuwa mbea. Labda nikupe mfano mmoja. Hebu imagine umechomwa na mwiba katikati ya mgongo wako. Hebu ndo tuseme umechomwa sasa hivi. Hebu utoe huo mwiba.
Yaani mwiba. Siwezi.
Unaona unavyoshindwa jinsi ya kutoa mwiba, ndio utashindwa jinsi ya kuyafuatilia maisha yangu. Yaani hauwezi kujua mimi nimepitia vingapi mpaka nafanya hivyo. Kwa hiyo, fuatilia maisha yako, achana na maisha yangu.
Nisikize dada. Umbea kwa mwanamke ni suna, kwa mwanaume sijui. Na mimi ni mbea. Na nitahakikisha yule mume wako yule anajua kila kitu. Japokuwa sasa hivi umemloga kwa kupitia macho. Oya, atajua.
Baba kumbe wa ovyo eh? Ha. Ah dada, asante.
Aya, karibu tena.
Nataka nipeleke mwezini, anavyoning'ang'ania, nasema nkiwa mbali aniamini. Na washangaa wahenga walisema mapenzi sumu, mimbona na enjoy au ndo tumeifana damu. Nimemtia kwenye tenga, habari imechachuka ndimu, chukuchuku alinogi, kweli mapenzi huenda wazimu.
Ah, penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka. Ah, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka, penzi la kaka.
Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapaa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona naniwekea vizingiti.
Mtume toba. Wamiza mwenzako
Nimempa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa.
Wewe blaza vipi wewe unakuwa unatembea uangalii mbele unaangalia tu wanawake. Sasa shida nini? Mbona unanipamia sasa?
Mpaka zitoshe nilivyojua, nimefunga zangu enjoy.
bwana we, nombe samani kwanza. Wajua umemiza hapa, mbona nkafu hivyo wewe? Una mwili wa chuma.
Ah, lakini sasa hujaumia?
Nishaumia bwana wewe, sijapenda we. Ngoja kwanza nkuulize, naona chombo hapo, naambiwa presha hapa ya nshuka, damu ya panda. Naona kabisa nkichelewa sana kumjua yule nitakuja kufa. Aishi wapi?
Bana mimi simjui bana, mtu mwenyewe unaongea kama umemeza chura, achana mimi.
Toba, kijiji tu lenyewe gumu, kuongea nao laona ugumu.
Ah, penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka.
Ah, ninachoka. Ngoja nende wai nyumbani kanywe sharubati ya baridi. Tume.
Ah, na enjoy penzi la kaka, Penzi la kaka, penzi la kaka.
Mjomba Mnole, samani mara moja, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani mjomba? Mimi nawahi msikitini.
Najua mjomba wangu, nitatumia dakika 2 tu za kuzungumza na ninakuahidi nitaenda kwenye point.
Anjo.
Samani mjomba, kabla sijaingia kwenye mazungumzo yangu, kuna swali naomba nikuulize. Hivi mwanaume wa Kiislamu si anaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja?
Aswa, anaruhusiwa kuoa.
Sasa mjomba, mimi tangu nimerudi shule nimemkuta kaka King'ong'o ameshaoa na mimi nataka kuolewa.
Habari njema sana mjomba Lolo. Unataka kuolewa? Ehe, mwanamume ushampata?
Mwanaume yupo lakini ananikatisha tamaa, ila naamini kupitia wewe anaweza akanioa. Lakini yeye ameoa, ila mimi sijali, nipo tayari hata kuwa mke wa pili, kwa sababu tangu nasoma nilikuwa nafikiria nikirudi niolewe naye, ila kuhusu mali mimi hata sijali, nipo tayari kuolewa hata na msaafu.
Mjomba Lolo, mbona unachucha samani namna hiyo? Hutaki pesa? Ingawa kidini mahali anatamka mwanamke mwenyewe. Mimi sitaki kuingilia haya maswala. Ehe, huyu mwanamume anaishi wapi? Na anaitwa nani?
Huyu mtu anakaa humu ndani kwetu na ni kaka King'ong'o.
Mijukuti ya rupia nataka nimpeleke mwezini, anavyoning'ang'ania nasema nkiwa mbali aniamini. Na washangaa wahenga walisema mapenzi sumu, mimbona na enjoy au ndo tumeifana da amu. Nimemtia kwenye tenga habari imechachuka ndimu chukuchuku alinogi, kweli mapenzi huenda wazimu.
Ah, penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka. Ah, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka, penzi la kaka.